Leo nimekuja katika kushiriki mafunzo yaliyoandaliwa na Chama cha Wafanyakazi TALGWU kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam. Lakini lengo kubwa ambalo limetuweka hapa siku ya leo katika ufunguzi huu ni kati ya TALGWU na waajiri pamoja na wadau wengine, kwa sababu tuko na wakurugenzi, tuko na maafisa utumishi, tuko na wanasheria. TALGWU wameandaa jambo hili kuhakikisha kwamba wanaweka mahusiano mazuri kati yao na waajiri, lakini kubwa wafanyakazi, kwa sababu hili ni daraja kati ya mwajiri na wafanyakazi. Tunafahamu ziko sheria, kanuni na taratibu katika utumishi wa umma, lakini kutokana na sheria hizo TALGWU wamekuwa ni sehemu mojawapo kuhakikisha kwamba sheria hizo zinakwenda kutumika vizuri, hazimkandamizi mtumishi, lakini mtumishi pia anatimiza wajibu wake, kwa sababu haki inakwenda na wajibu. Pale mtumishi ambapo anadai haki zake za msingi, lakini lazima na yeye atimize wajibu wake. TALGWU wamefanya hii katika mikoa kadhaa, lakini leo wamekuja Dar es Salaam. Wamekuja Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanakutana na waajiri ambao ni watu muhimu sana kwa wafanyakazi. Lengo ni nini? Kusisitiza mahusiano mazuri mahali pa kazi. Watumishi wanatamani sana kuishi vizuri mahali pa kazi kwa sababu wanakaa masaa mengi. Lakini mimi kama mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa nimeeleza mambo machache sana kwamba sehemu ya kazi ni sehemu ambayo mtumishi anapaswa aifurahie, ni sehemu ambayo pamoja na mambo mengine yote motisha ni muhimu sana kwa watumishi. TALGWU nimewapongeza kwa jambo kubwa walilolifanya kuhakikisha wanakaa vikao hivi mara kwa mara na slogan yao ya mahusiano mema ya wafanyakazi na watumishi. Lengo ni kuhakikisha tunakaa kwa amani, ulinzi na usalama, tukiamini kwamba pia hata hivyo tunakwenda kwenye uchaguzi unaokuja. Pamoja na hayo yote lakini bila amani inapoanzia kwa wafanyakazi na sehemu zingine zote, ni lazima tuhakikishe kwamba tunakaa vizuri. Lakini mwisho kabisa nimalizie kwa kutoa wito kwa wafanyakazi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kupitia vyombo hivi. Lakini niseme pia TALGWU kama TALGWU, pamoja na kazi zote wanazozifanya, jambo hili wasiliache, waendelee kukutana kuhakikisha wanaweka mahusiano bora zaidi kwa waajiri pamoja na viongozi wengine wote ambao wanawasimamia hawa wafanyakazi. Hilo ndilo jambo la msingi.
Sisi kama chama, hili eneo ni eneo ambalo tunaona linatusaidia tunapokutana na waajiri, tunajadiliana, tunashauriana. Mwisho wa siku inatupa pia picha, ni kama kioo, nasi tunajitazama kupata feedback kutoka kwa wenzetu hawa ambao tunafanya nao kazi mara kwa mara. Tumefanya zoezi hili katika mikoa mbalimbali na leo ilikuwa siku ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunashukuru wadau hawa wamefika na tutakuwa na mjadala mzuri tuweze kujua changamoto ziko wapi na zinasababishwa na nini. Lakini by large tunawashukuru waajiri walioko kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa sababu uhusiano wetu ni mzuri sana. Pamoja na changamoto nyingi zilizopo huku chini, kuna changamoto za resources zinawakumba waajiri, lakini wanajitahidi kwa kiwango kikubwa, na sisi tunawapa support kwa maana ya kila wakati kukiwa na jambo tunawaona, tunazungumzia haki na maslahi ya wafanyakazi, madai mbalimbali yanayohusu matibabu, uhamisho na madai mengine. Lakini kawaida sisi tumezoea kwenye dialogue kama chama, tukionana na waajiri kila wakati tunafikia hatua ya kuweka malengo mazuri especially yanayohusu ni kwa namna gani wanaweza waka-address changamoto hizi zinazokumba wafanyakazi wetu. Maeneo ya kazi ambayo ni tulivu, maeneo ya kazi ambayo yana amani, siku zote yanaleta tija, na hicho ndicho kama chama tunachopigania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.